Naam, habari za hivi punde moja kwa moja kutoka Mashariki ya Kati, mpenzi mtazamaji, pale Gaza. Tunaambiwa kwamba makubaliano ya kusitisha mapigano Gaza yamefikiwa katika hatua muhimu kabisa kwenye mgogoro wa muda mrefu wa Gaza. Israeli pamoja na kundi la Hamas wamefikia makubaliano ya kihistoria ya kusitisha mapigano ambayo yamesimamiwa na Katari. Viongozi wa ulimwengu wamepongeza hatua hiyo. Makubaliano hayo ambayo yametangazwa siku ya jana jioni na Waziri Mkuu wa Qatar Sheikh Mohammed bin Abdulrahman yanajumuisha kuachiliwa kwa mateka ambao wanashikiliwa na Hamas na kubadilishana na wafungwa wa Kipalestina walioko katika magereza ya Israeli. Usitishaji huu wa vita unatarajiwa kuanza siku ya Jumapili na utaendelea kwa siku 42, hii ikiwa ni mara ya kwanza kabisa katika pande hizo kusitisha mapigano tangu vita vilipoanza tena miezi 15 iliyopita. Makubaliano hayo yanatoa matumaini kwa raia wa upande wote, Israeli pamoja na Hamas, ambao wamepitia mateso makubwa, alisema Al-Thani, akihimiza pande zote kudumisha utulivu wakati wa utekelezaji wa makubaliano hayo. Kwa mujibu wa Rais wa Marekani Joe Biden, usitishaji huu wa vita ni sehemu ya mpango wa hatua tatu ambao unalenga kufanikisha na kumalizika kwa mgogoro huo kwa njia ya kudumu. Akizungumza katika ikulu ya Marekani, Bwana Biden ameeleza kuwa hatua ya kwanza kabisa ni kipindi cha wiki 6 cha kusitisha kabisa mapigano, kuondolewa kwa vikosi vya Israeli kutoka katika maeneo yenye makazi ama wakazi wengi pale Gaza na kuachiliwa kwa mateka walioko mikononi mwa Hamasi. Katika kipindi hiki, mazungumzo yataendelea kwa lengo la kufanikisha hatua ya pili ya kumaliza vita kabisa. Usitishaji huu wa mapigano sio tu muda wa kupumzika, ni hatua ya kuelekeza amani pamoja na amani iwe ya kudumu, alisema Bwana Biden, na akisisitiza msaada wa Marekani katika kufanikisha mpango huo. Katika awamu yake ya kwanza, Hamas itawaachilia huru mateka 33 wa Kiyahudi, anakuambia wakiwemo wanawake, raia pamoja na watoto na wazee na askari na wanawake. Katika upande mwingine, Israeli itawaachilia huru wafungwa kadhaa wa Kipalestina. Sheikh Al-Thani, ambaye amekuwa ni mstari wa mbele kabisa katika mazungumzo hayo, ameelezea matumaini yake ya usitishaji vita huu na utatoa msukumo kwa mazungumzo ya amani ya baadaye. Rais wa Israeli ametoa wito kwa serikali ya Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu kuidhinisha rasmi makubaliano ya kusitisha mapigano hapo Gaza. Viongozi wa kimataifa wamepongeza makubaliano hayo wakiwa na matumaini makubwa kabisa. Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio amesema ni muhimu kuhakikisha kuwa vikwazo vya kiusalama pamoja na kisiasa ambavyo vinavyokwamisha usambazaji wa misaada pale Gaza vinaondolewa. Katibu mkuu huyo pia ametoa wito wa kuheshimiwa kwa mipaka ya ardhi ya Palestina pamoja na juhudi za kuimarisha uongozi wa pamoja wa Palestina ambao unaweza kufanikisha amani ya kudumu. Katibu mkuu huyo pia amesisitiza juu ya umuhimu wa kuongezwa kwa misaada ya kibinadamu ili kutoa msaada wa haraka kabisa kwa wakazi wa Gaza ambao wanakumbwa na matatizo makubwa ya kibinadamu. Kansela wa Ujerumani Olaf Scholz amesema kwamba makubaliano hayo ni hatua muhimu ambayo inafungua njia ya kumaliza vita pale Gaza. Waziri Mkuu wa mambo ya nje wa Italia Antonio Tajani naye ameelezea kuwa makubaliano hayo ni hatua muhimu kabisa ya kuelekea na kuleta amani, na amesisitiza haja ya kuongezeka misaada ya kibinadamu. Waziri Mkuu wa Italia Giorgia Meloni ametoa wito wa kuelezwa kwa hatua zaidi ya kuelekea suluhisho la mataifa mawili na kuahidi msaada wa Italia katika juhudi za kuleta utulivu na kuijenga upya Gaza. Naye Rais mteule wa Marekani Donald Trump ameonyesha matumaini makubwa akiyataja makubaliano hayo kama ni ushahidi wa juhudi za kidiplomasia za utawala wake. Makubaliano hayo ya kusitisha mapigano ni matokeo ya ushindi wetu wa kihistoria katika uchaguzi wa Novemba, Trump aliandika katika mtandao wake wa kijamii wa Truth Social.
Pia amesisitiza kujitolea kwake kuendeleza makubaliano ya Abraham na kuahidi kuendelea kukuza amani kupitia nguvu alizokuwa nazo. Wakazi wa Gaza nao wamelipuka kwa shangwe kubwa kabisa baada ya ripoti za kufikiwa makubaliano ya kusitisha mapigano hayo. Kwa mujibu wa mashuhuda, maelfu ya watu wenye furaha walifurika mitaani. Picha ambazo zimesambaa katika mitandao ya kijamii za Palestina zimeonyesha watu wakiimba na kucheza, huku baadhi ya wanaume wakionekana wakilia kwa furaha. Wakati wa usitishaji wa mapigano unatarajiwa kuanza, wadau wa kimataifa wameelekeza juhudi zao, wanasema kuhakikisha kabisa utekelezaji wa mafanikio pamoja na makubaliano hayo ya kushughulikia mahitaji ya kibinadamu ya raia wa Gaza yanafanyika. Makubaliano hayo yanatazamiwa kuwa ni mwanzo wa mabadiliko ya kudumu katika mgogoro wa muda mrefu kati ya Israeli pamoja na Palestina. Mpenzi mtazamaji, wakati hayo yanaendelea, tunaambiwa kwamba Palestina imeitaka jamii ya kimataifa kuitia kishindo Israeli. Muhammad Mustafa amesema kwamba usitishaji wa vita ni muhimu lakini hautoshi, na kuambia kuitaka jumuiya ya kimataifa kuishurutisha Israeli kuheshimu sheria za kimataifa na kukubali suluhisho la mataifa hayo mawili. Waziri mkuu katika mamlaka ya Palestina Mohamed Mustafa amesema jumuiya ya kimataifa italazimika kuendelea kuishindikiza Israeli baada ya kufikiwa makubaliano hayo ya amani pale Gaza na ikubali kuundwa kwa dola la Wapalestina. Akizungumza katika ufunguzi wa mkutano wa tatu wa muungano wa kimataifa kuhusu utekelezaji wa mpango wa kuundwa madola mawili Mashariki ya Kati, waziri mkuu huyo wa Palestina amesema kwamba Israeli inapaswa kabisa kuonesha kipi ni haki na kipi ni makosa. Amewaambia waandishi wa habari mjini Oslo kwamba kutumiwa kwa kura ya turufu katika kuzuia amani na uundwaji wa dola ya Wapalestina ni jambo ambalo haliwezi kukubalika tena. Wajumbe kutoka takribani mataifa 80 na mashirika wamekuwa katika mji huo wa Norway katika mkutano huo wa kimataifa. Na mpenzi mtazamaji, huko huko Mashariki ya Kati tunaambiwa kwamba Volker Turk wa UN ametoa mwito wa haki kuzingatiwa pale Syria. Mkuu wa haki za kibinadamu wa Umoja wa Mataifa Volker Turk amesema kwamba mchakato wa kutafuta haki katika kipindi cha utawala wa mpito nchini Syria ni muhimu kwa taifa hilo baada ya kuangushwa kwa utawala wa Bashar al-Assad. Kamishna mkuu wa haki za kibinadamu wa Umoja wa Mataifa Volker Turk ametoa mwito siku ya jana Jumatano katika mchakato wa maridhiano ya kitaifa nchini Syria ili kuhakikisha haki inapatikana kwa uhalifu ambao umefanywa katika kipindi cha miongo mitano katika utawala wa kimabavu wa familia ya Assad. Rais Bashar al-Assad aling'olewa madarakani mwezi uliopita kufuatia mashambulizi ya ghafla ya waasi na hivyo kumaliza miaka 54 ya utawala wa familia yake na kuibua matumaini ya kuwajibika kwa uhalifu ambao umefanyika wakati wa vita vya wenyewe kwa wenyewe vilivyodumu zaidi ya miaka 13 nchini Syria. Katika ziara ya kwanza kabisa katika kamishna ya haki za kibinadamu wa Umoja wa Mataifa katika mji wa Damascus, Tusk alikutana na mkuu katika utawala mpya wa Syria Ahmed Sharaa pamoja na waathiriwa wa uhalifu wa kivita. Wanasema haki ya mpito ni muhimu Syria na inapopiga hatua mbele. Turk aliwaambia waandishi wa habari Damascus, kisasi na kulipiza kisasi sio suluhisho. Badala yake tunahitajika mchakato wa kimataifa pamoja na uponyaji, kusema ukweli na maridhiano. Ni hayo tu ambayo nimekuandalia kutoka Mashariki ya Kati muda huu. Endelea kufuatilia chaneli yako hii hapa kwa habari zaidi.